Kusherehekea miaka 50 ya ushirikiano katika sekta ya afya kati ya China na Tanzania. Na kubwa, sisi kama sekta ya afya tumepata manufaa makubwa sana kupitia ushirikiano huu, na wataalamu wa afya wakiwemo madaktari na wauguzi wamekuwa wakija Tanzania kila mwaka na wanakaa kwa muda wa miaka 2 na wanafanya kazi katika hospitali zetu, na ni zaidi ya wataalamu 1200 ambao wameshafika nchini tangu ushirikiano huu umeanza. Lakini kuanzia mwaka 2017 18 tumeomba sasa tupate wale madaktari bingwa ambao wataweza kujenga uwezo wa madaktari wetu wa ndani. Kwa hiyo tunafurahi kuona tunao madaktari bingwa wa upasuaji wa mishipa ya fahamu na ubongo. Tunao madaktari bingwa wa upasuaji wa moyo ambao tumeweka hospitali ya Jakaya Kikwete, ya hospitali ya moyo ya Jakaya Kikwete. Lakini pia tunao madaktari bingwa wa upasuaji wa moyo kwa watoto. Kwa hiyo kama sekta ya afya tumenufaika sana. Profesa Janabi ameeleza, zamani takriban katika kila wagonjwa 100 wagonjwa 85 tulikuwa tunawapeleka nje ya nchi. Sasa hivi wagonjwa 85 wanatibiwa ndani ya nchi, wagonjwa 15 ndio wanapelekwa. Hii ni kutokana na ushirikiano mkubwa ambao tumepata kutoka China. Eneo la pili ni dawa za Kichina za kiasili kwa ajili ya kutibu malaria na magonjwa mengine. Tumekuwa mwanzoni watu wanadharau dawa za Kichina, na nilieleza pale kuna dawa inaitwa Artesunate kwa ajili ya kutibu malaria. Dawa ile watu walikuwa wanaidharau, lakini sasa ndiyo dawa ambayo inatambulika kimataifa kwa ajili ya kutibu malaria, ikiwemo sindano inaitwa Artesunate kwa ajili ya kutibu malaria kali. Eneo jingine ambalo tumenufaika kama serikali ni ujenzi wa hospitali ya moyo ya Jakaya Kikwete. Kama tulivyoeleza, imejengwa kwa msaada wa China na hospitali ile yote, na sasa hivi kuna mzigo mkubwa wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo ugonjwa wa moyo. Kwa hiyo tumeomba ubalozi wa China, serikali ya China kutusaidia kuongeza wodi na vyumba vya upasuaji katika hospitali ile. Lengo letu ni kuwa na hospitali ya watoto ya moyo, na tunafurahi kwamba tayari ubalozi wa China wamelipokea ombi letu, tunaamini itaweza kufanyiwa kazi.
Today, on behalf of the Chinese Embassy in Tanzania, I officially announce the launch of program Health Cooperation Benefiting Tanzania. Starting from this year, the China medical teams in Tanzania, mainland and Zanzibar will respectively conduct two clinics, free clinics each year in remote and rural areas to bring their medical skill to more Tanzanian people in need. The first clinic will be held in 3 days, November the 1st in Kagera. It will last 7 days to provide free medical examinations and treatment for local people. In the years ahead, I have every reason to be confident that with our concerted efforts, China-Tanzania Health Cooperation will score more achievements and greater glory. Ladies and gentlemen, China-Tanzania friendship has a long history and deep roots. It was founded by the leaders of generation Chairman Mao Zedong, Premier Zhou Enlai, and President Mwalimu Nyerere, and was inherited from generation to generation by the leaders and peoples of China and Tanzania. His Excellency President John Pombe Magufuli has emphasized many times that Tanzania-China friendship is treasured in the heart and melted in the blood. Chinese President Xi Jinping chose Tanzania as first stop of his inaugural visit to Africa in 2013 and stressed we should cherish and protect traditional China-Tanzania friendship. Now it is our duty to shoulder this historical responsibility and carry forward this special China-Tanzania friendship.